Polisi katika kaunti ya Kiambu wanachunguza kisa ambapo afisa mmoja wa GSU ametoweka kwa siku ya pili sasa. Joseph Otieno mwenye miaka 36 alitoweka siku ya Ijumaa huku gari alilokuwa nalo likipatikana karibu na Timbo eneo la Mwiki.
Juhudi za kumtafuta afisa wa GSU Joseph Otieno zimeingia siku ya pili hii leo baada ya mkewe kuandikisha ripoti kuwa hajaonekana tangu Ijumaa.
Mimi nilitoka 7:30 kwa nyumba nikienda kazi, nikamwacha kwa nyumba. Hakuniambia anything, si tulikuwa tunajua tu tukiamkia Saturday asubuhi tutaenda nyumbani.
Joseph Otieno left at the GSU headquarters at around 10 in the morning on Friday, and after about 10 to 15 minutes his phone went off.
Otieno ambaye anahudumu katika makao makuu ya GSU Ruaraka alikuwa amekodisha gari la kutekeleza shughuli zake kwa siku 5 kabla yake kutoweka. Gari hili ambalo sasa liko katika kituo cha polisi lilipatikana mita chache kutoka kwa Timbo huko Mwiki Kasarani.
On Sunday, officers from GSU headquarters were able to track the vehicle and discovered to be at Mwiki police station. That's how we came to know that this is the vehicle that the officer was using by that time.
On Thursday ndo siku ambayo alichukua gari kuitumia kwa shughuli za kibinafsi hapa jijini Nairobi.
Mawimbi ya simu yake yalionyesha alikuwa mwisho katika duka moja la jumla mwendo wa saa 5 asubuhi Ijumaa kabla ya simu hiyo kuzima. Juhudi za kumtafuta afisa huyu bado zinaendelea. Mashirima Kapombe, Runinga ya Citizen.